Hoteli ya Seacliff iliyopo wilaya ya Kaskazini B Unguja imeandaa chakula cha pamoja na watoto yatima wa kituo cha Montessori kilichopo Bububu wilaya ya Magharibi A Unguja Zanzibar, sambamba na kutoa msaada wa vifaa vya skuli kwa ajili ya maandalizi ya masomo kwa mwaka mpya wa 2023. Akizungumza kwa niaba ya kampuni, meneja wa hoteli hiyo Patrick Bach amesema watoto yatima wanahitaji faraja sawa na watoto wenye wazazi, na kwa umuhimu huo hoteli ya Seacliff itaendelea kushirikiana nao katika kuwafariji. Naye mkurugenzi wa kituo hicho cha kulelea watoto yatima Susan Henok amesema katika ulezi wa watoto hao kuna changamoto mbalimbali zinazojitokeza ikiwemo kupata huduma ya chakula, vifaa mbalimbali. Hivyo anawashukuru wadau mbalimbali ambao wanaendelea kumuunga mkono.
Ninawaeleza wadau kwamba katika kituo cha malezi tunahitaji chochote ambacho mtu anaweza kuleta, kwa sababu binadamu watoto wanahitaji kukuzwa kielimu na kiroho na vile vile na kiakili vile vile. Kwa hiyo watoto wana mahitaji, na pale tunao watoto wa mahitaji, hata wa mahitaji maalumu wapo pale. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau, karibuni sana, tutashirikiana kwa pamoja.
Na kwa upande wa viongozi mbalimbali wa Seacliff wamesema hoteli yao imekuwa ikishirikiana na serikali katika kusaidia harakati mbalimbali za kimaendeleo kama vile kupima saratani ya matiti, kupeleka msaada wa vyakula kwa wazee, kufanya usafi. Hii ni kuonyesha ushirikiano wao kwa vitendo.
Tunajihusisha zaidi na kwa mfano kituo hiki cha Montessori. Yes, tupo nao karibu sana, lakini ukiachana na leo kula nao chakula hiki cha jioni, tumewaandalia pia zawadi specifically kwa ajili ya shule. Kwa hiyo tutagawa zawadi za mabegi, madaftari, ufutio, vitu vingi kwa kweli. Kwa hiyo tujumuike nao na tutaona.
Sisi kama Seacliff sio mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Kwa hiyo uwaga siku zote tunachukua listi ya vitu wanavyohitaji, na kulingana na kadri ya Mungu anavyotubariki ndivyo tunavyozidi na sisi kutoa mkono wetu kunyoosha na kwa wao waweza wakapata. Kwa hiyo kwa sasa tumewaandalia hizo begi za shule, madaftari, peni, penseli ambazo wataweza kuanza nazo, na kwa mahitaji mengine ambayo yako kwenye listi yetu basi tutaendelea kuyafanyia kazi kidogo kidogo kadri Mungu anavyoendelea kuibariki na hoteli yetu pia.
Kituo cha kulelea watoto yatima Montessori kina jumla ya watoto 273 kuanzia umri wa miaka 2 mpaka miaka 13, ambapo kina watoto kutoka Bumbwisudi, Mwakaje, Bububu na Mbuzini. Nikiripoti CTV Ntali, Zinjibartv.